Nikwambie habari ya Yakobo. Siku moja akapata encounter. Kuna malaika tu akatokea kwa Yakobo. Yakobo alivyogundua kwamba huyu ni malaika, Yakobo akamng'ang'ania yule malaika, hauondoki mpaka umefanyaje? Mpaka umenibariki. Biblia inasema wakashindana usiku kucha. Kumbuka Yakobo hashindani na Saidi au na Juma, anashindana na malaika. Biblia inasema wakashindana usiku kucha. Yakobo anakuambia uchomoki hapa mpaka umenibariki. Wakashindana na yule malaika, manake Yakobo chini, malaika juu, malaika chini, Yakobo juu. Malaika anatamani kuondoka lakini haondoki. Biblia inasema ilipokaribia asubuhi, yule malaika akaona hawezi kumtoka Yakobo. Biblia inasema akamgusa kwenye paja, akatengua mfupa kwenye paja, na ule mfupa kwenye paja ukavunjika. Ulivyovunjika, manake Yakobo hawezi kuinuka tena, si ndio? Lakini bado Yakobo akademand, akasema tafadhali nibariki. Akamwambia kuanzia leo hautaitwa Yakobo, utaitwa Israeli. Alafu yule malaika akaondoka. Malaika alivyoondoka, jiulize, Yakobo alivyotoka nje alikuwa anatembeaje? Anachechemea. Watu wakamuuliza umetokewa na nini? Akasema nilikuwa na encounter na Mungu. Unakuwaje na encounter na Mungu unatoka umevunjika mguu? Sisi tunajua watu wanaokutana na Mungu wanafanikiwa. Inakuwaje wewe unasema umekutana na Mungu lakini bado ni maskini? Unasema umepata encounter, mbona bado kazi upati? Tukikuangalia wewe Yakobo, tunakuona Yakobo wewe ni bora kabla hujakutana na malaika kuliko ulipokutana na malaika. Kwa sababu kabla hujakutana na malaika ulikuwa unatembea vizuri majestically, lakini baada ya kukutana na malaika tunaona una tofauti, umekuwa dhaifu, umekuwa mlemavu. Yakobo hawezi kuelezea kwa sababu kiuhalisia ndiyo kitu ambacho kinaonekanika. Kinachoonekanika kinahubiri zaidi kuliko kisichoonekanika. Anamwambia sikilizeni, pamoja na kwamba kilema, lakini kuna kitu malaika kakwambiaje? Kanaambia sitaitwa Yakobo, nitaitwa Israeli. Si jina tu hilo. Si bora angekuacha uitwe Yakobo lakini utembee vizuri. Umebadilishwa jina lakini bado ni kilema. Jina lilibadilishwa katika ulimwengu wa roho, likatoka Yakobo likawa Israeli, lakini katika ulimwengu wa mwili lilikuwa inaonekanika disaster. Ndio maana kuna wengine wanakutana na Mungu alafu ghafla kesho anashangaa amepoteza kazi. Kuna mwingine anakutana na Mungu alafu ghafla anashangaa ndoa ndio inaanza kusumbua, mpaka anaanza kujiuliza au yule alikuwa ni shetani. Kamuulize Yakobo. Mungu angalie hapa, Mungu anaangalia mwisho. Mungu alikuwa ana shida ya ule mguu wa Yakobo, ila kuna kitu kikubwa zaidi ambacho alikiachia kipindi hicho kilikuwa hakionekaniki. Yakobo alikuwa anatafutwa kuuawa na Esau kakake kwa sababu ya kumwibia uzalio wa nini? Wa kwanza. Na kaka akasema siku nitakapokuona lazima nakuua. Wakati wengine wanaweza kaona tatizo la mguu, lakini ile encounter ilikuwa inaondoa tatizo la umauti, kwa sababu kaka yake Esau aliyetaka kumuua alikuwa ni Yakobo, sio Israeli. Though mwilini alionekanika Yakobo, lakini rohoni alikuwa ni mtu mwingine tena, anaitwa Israeli. Haijalishi bado hauna kazi, lakini kuna kitu Mungu amefanya. Maana kuwepo kwenye hicho chumba cha maombi, kukutana na Mungu hakuwezi kukuacha jinsi ulivyo. It is impossible. It is impossible. It is impossible. Na Mungu hana shida akikuona unachechemea, kama ana uhakika kwa uhai wako utakuwepo. Nilisoma huu mstari nikamwambia Mungu, naomba unirehemu. Kuna wakati mwingine nimelalamika, kuna wakati mwingine nimenung'unika, kuna wakati mwingine nimeona kama hujaniona, lakini Mungu kwa namna hii unirehemu. Sauli akiwa anaenda kutekeleza kazi yake, anakutana na Yesu, anakuwa kipofu. Nenda kamuulize Sauli kipindi akiwa kipofu, how it feels painful. Atakwambia ni maumivu. How could that be possible? Unakutana na Yesu afu unakuwa kipofu. How could that be possible? Ninaamua kuanzia leo ninakaa kwenye wokovu. Ndio kipindi ambapo ndoa yako ndio inatamani kupasuka, ndio kipindi ambapo kazini wanataka kukuondoa, ndio kipindi ambacho magonjwa yanakuja kwa kasi. Pamoja na kwamba Sauli alikuwa kipofu, Mungu hakukaa kimya, akaenda kumuinua Anania, akamwambia kuna mtumishi wangu sehemu, nenda kamwekee mikono kwenye macho yake naye apate kuona. Nisikilize, kuna mtumishi wa Mungu ameandaliwa kwa ajili yako. Baada ya semina Ya ndoa, semina ya mahusiano, umejiona kwa kweli unaenda kumake kwenye mahusiano, unatoka, ndio hiyo Bwana anakuacha. Unaweza wewe ukawa hauelewi, lakini kuna kitu kikubwa ambacho Mungu kakifanya zaidi. Yakobo ametoka anachechemea, lakini hauoni Yakobo akilalamika. Yamkini mazingira anasema Yakobo ni mlemavu, lakini hauoni Yakobo akiinua kinywa chake. Manake Yakobo alikuwa anajua kwamba haiwezekaniki nikakutana na Mungu nikawa hivi hivi. It is impossible. Haiwezekaniki ukawa unakuja kwenye ibada, nguvu za Mungu zinapita, alafu uko hivyo ilivyo. It is impossible. Kuna kitu ambacho Mungu anakifanya, na hata kama ukioni anakifanya. Najua ninazungumza na akina Yakobo ambao sasa hivi wanachechemea, na unajua unachechemea kwenye eneo gani kwenye maisha yako. Kuna wengine ni watumishi wa Mungu, lakini mapaja yao yamevunjika tayari, hawana majibu ya namna gani wataifikia hiyo mwisho, hawana. Lakini jambo moja unalotakiwa kujua, jina lako limebadilika. Katika ulimwengu wa roho jina lako limebadilika, kuna identity imebadilika, na hauwezi kujua mpaka ukakutana na Esau. Yakobo hakuweza kuelewa mpaka siku alipokutana na Esau. Alipokutana na Esau akashangaa Esau anamkumbatia, akajua aha, ndo maana ya jina langu kubadilishwa. Kuna watu mnanungunika juu ya kazi zenu na Mungu ameshawapa kazi zingine. I'm telling you. Kuna watu unawezekana unanungunika kwa habari ya mtoto na Mungu ameshaachilia mapacha. Ni wakati tu wa wewe kukutana na Esau, ile kile kitu Mungu alichoweka ndani yako kiwe halisi. Nisikilize, kuchekwa ni jambo la kawaida, lakini kuchekwa kusiharibu imani yako. Wanaweza wakaongea sana, wanaweza wakakuuliza Mungu wako yuko wapi? Wanaweza wakasema mbona unanenaga kwa lugha usiku kucha, tunakusikia ukiomba, mbona umefukuzwa kwenye hicho chumba cha kupanga? Mbona sisi hatuneni, hatufanyi chochote, lakini bado tunalipa kodi zetu. Wanaofanikiwa ni wale watu wanaoweza kuvumilia kupitia maumivu. Kwa situation unaopitia sio dhambi, huo ni uhalisia. Lakini hayo maumivu yanakupeleka wapi? Hayo maumivu yanaondoa imani yako au yanaongeza imani yako? Linda imani yako kwenye ugumu unaopitia. Kuna sehemu unaelekea. Esau yuko sehemu anakusubiria, and once you meet him utajua kwamba kuna kitu kimefanyika ndani yangu. Very soon utafika kwenye hiyo destiny yako. Nisikilize, hakuna aliyefanikiwa ambaye hajawahi kupitia maumivu. It's not true. Kuna sehemu tulipita palikuwa pagumu, kuna sehemu tulipita mioyo iliuma, lakini kuna jambo moja Mungu alitusaidia, tuliweza kulinda imani yetu. Ndio maana kuna wakati mwingine unasema kuanzia leo siendi kanisani tena, alafu unashangaa Jumapili nyingine umeenda. Unasema siwezi kufunga tena, alafu unashangaa unafunga. Kwa nini? Kwa sababu lile neno ndani yako linapiga kelele. Yeremia akasema linawaka kama moto na siwezi kujizuia tena. Mara ngapi umemwambia Mungu kama ili ufanyi basi, mbona bado unaendelea? Na ukisoma Biblia hauoni sehemu Yakobo akitibiwa lile paja. Ninachoamini baada ya kukutana tu na Esau, also healing take place. Kuna sehemu utafika na hautaamini hata kama wiki iliyopita ulikuwa na maumivu. You'll never believe it. Kuna sehemu itafika hautakumbuka kwamba kuna wakati nilikuwa nadharaulika. Manake Mungu ataondoa yale maumivu yako, alafu ataachilia furaha. Unaweza ukawa una wazi juu ya kazi, lakini kuna opportunity tayari Mungu ameiandaa. Ni swala la muda tu. Keep on believing him. Keep on praying. Keep on fasting. Hicho kipindi ni kipindi cha kusogelea ile hatima yako. Protect your faith and move on. Very soon, very soon, very soon, very soon utafika kwenye hiyo destiny yako. Ndio maana kuna watu mna vitu vikubwa vya kimungu ndani. Yamkini God is silent. Unahisi kama Mungu hakupendi. Unahisi kama Mungu hakusikii. Leo nina habari moja kwako. Nina habari moja tu kwako. It's just a matter of time. It's just a matter of time. Linda imani yako. Linda imani yako kwenye ugumu unaopitia. Linda imani yako kwenye ugumu unaopitia. Simama pole pole.